Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na mada yetu ambayo tumeianza tumeizungumzia part 1. Sasa hivi tunaizungumzia part 2 katika mada yetu ile ile ambayo mtume peke yake ni mwenye kuwahurumia kidogo viumbe vyote. Tunaingia, tulikuwa katika atariku thani, njia ya pili ya kuhusisha ambayo ni innama. Tunaendelea na hii innama, alafu tutakuja kwenye aya yetu kuitafsiri. Bado hatujaitafsiri aya yetu. Innama nakuletea sasa, namkuletea aya ambayo imetafsiriwa na Al-Allamatu Nasafi. Al-Allamatu Nasafi ameitafsirije innama? Je, ameitafsiri hakika au hakika si vinginevyo? Huyu Al-Allamatu Nasafi ni mwanachuoni wa Misri, amechaguliwa atunge vitabu vya tafsiri ambavyo wanavyosomeshewa wanafunzi wa Azhar. Na hata hapo Al-Markazu Al-Islamiyu Al-Misriyu, chuo cha Wamasri kilichopo hapo cha Ng'ombe Temeke, vitabu vyote vya tafsiri ndiye katunga huyu Al-Allamatu Nasafi. Naye tumtizame tafsiri, ameitafsirije innama? Innama ameitafsirije? Je, ameitafsiri hakika au hakika si vinginevyo ni hivi? Tumwangalie huyu mwanachuoni wa Misri. Huyu ni mwanachuoni wetu ambao ametusomesha. Mimi nimesoma Al-Markazul Islami miaka 5, na vile vitabu vya tafsiri alivyotunga vyote ametunga huyu Al-Allamatu Nasafi. Hata tulivyokwenda Misri thanawi yote, yani ile secondary yote ametunga yeye vitabu vya tafsiri. Haya, tuone anaitafsirije hii innama, anaitafsiri hakika au anaitafsiri hakika si vinginevyo? Tusikilize. Ingia katika aya ya 60 surati Tauba. Tunachukua tafsiri ya nani? Al-Allamatu Nasafi anaitafsirije innama? Sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin ila akhiri al-aya. Sikiliza innama anavyoitafsiri Al-Allamatu Nasafi. Sikiliza Al-Allamatu Nasafi, mimi na nukuu tu, na nukuu uone kwamba haitafsiri hakika wala haitafsiri hakika si vinginevyo. Ameitafsiri kusira jinsu sadaqat ala al-asnaf al-madhkura, imehusishwa jinsi ya zaka juu ya makundi yaliyotajwa katika hii aya. Ay hiya mukhtasatun bihim, yani hiyo zaka inawahusu kundi la watu waliotajwa peke yao. Unaona hapa hakuna hakika, hatafsiri hakika yeye. Huyu Al-Allama ni mwanachuoni mkubwa wa Misri huyu. Ay hiya mukhtasatun bihim, yani hiyo zaka inawahusu kundi la watu waliotajwa peke yao. La tatajawazu ila ghairihim, haiwavuki watu waliotajwa katika hii aya wakapewa watu wengine. Ay kaannahu qila, kama kwamba imesemwa innama hiya lahum la lighairihim, yani hiyo zaka inawahusu watu waliotajwa peke yao, wengine hawapewi. Unaona, kakaulika innama alkhilafatu liquraishin. Hii ni maneno ya Al-Allamatu Nasaf, si maneno yangu, na nukutu. Innama alkhilafatu liquraish turidu la tataaddahum wala takunu lighairihim. Unaona, huyu allamatu anaitafsiri innama, hakuitafsiri hakika wala hakuitafsiri hakika si vinginevyo ni hivi, kwa sababu inayotafsiriwa hakika ni inna, inna si innama. Innama ilivyoongezeka ma, mimu alifata ma, imeua kazi yote ya inna. Inna inafanya kazi ya taukid. Inna harfu taukid wa nasbi, herufi ya kuthibitisha ukweli wa habari, kwamba habari itakayotajwa baada ya inna ni habari ya ukweli, lakini adatu hasri haina taukidi. Vipi utaitafsiri hakika? Haina taukidi. Inna ndio inatafsiriwa ilivyoongezeka ma, innama, mimu alifatama ma, Isije ikakuchanganya innama kwa sababu imeanza kwa inna ukafikiri inatafsiriwa kama inavyotafsiriwa inna, kwa sababu ilivyoongezeka ma innama, mimu alifata ma imeua kazi yote ya inna, imeua kazi ya taukidi, kazi ya kuthibitisha ukweli wa habari, imeua kazi ya inna ya kunasibisha jina na kurufaisha habari. Kwa hivyo haitafsiriwi hakika wala haitafsiriwi hakika si vinginevyo. Unaona Al-Allama alivyotafsiri hapo, ametafsiri kirefu, lakini nakutafsiria kifupi kama alivyotafsiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakutafsiria innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin. Inatakiwa utafsiri namna hii kwa Kiarabu. Ay az-zakatu masrufatun ala al-asnafi al-madhkurati wahdahum la ghairahum. Naposema wahdahum la ghairahum, ndio nimeitafsiri hii innama kwa Kiarabu. Ay az-zakatu masrufatun ala al-asnafi al-madhkurati wahdahum la ghairahum wa humul fuqara wal masakin ila akhir al-aya. Unaona? Sasa kwa Kiswahili ninaitafsiri hii innama, inatakiwa itafsiri hivi, itafsiriwe namna hii. Zaka wanapewa makundi ya watu waliotajwa peke yao, hawapewi wengine zaidi ya hao, nao ni mafakiri na maskini. Kwa hivyo zaka inapewa, wanapewa makundi ya watu, lakini zaka ni ile zaka ya mali ndio wanapewa. Zaka ya mali haijengei msikiti. Lakini inaojengea msikiti, ile zaka inaojengea msikiti ndio ni sadaka ya sunna, sio sadaka ile ya lazima. Ile zaka ya faradhi ambayo inatolewa baada ya kupita, yani kiwango cha mali kimepitiwa na mwaka, ndio hiyo wanapewa watu, wanapewa makundi ya watu wa aina nane, ndio wanapewa peke yao. Haijengei msikiti zaka, zakatul mali haijengei msikiti wala hawapewi. Inaojengea msikiti ni sadaka ya sunna, na sadaka ya sunna ndio ina thawabu nyingi, inakupandisha daraja ya Firdaus. Mayatima wanapewa sadaka ya sunna, na sadaka ya sunna ukiwapa mayatima basi unapandishwa katika pepo ya Firdaus. Lakini wewe ukitoa zaka tu ya lazima huwezi kufikia katika pepo ya Firdaus mpaka utoe zaka uwasaidie mayatima, ndio utapelekwa, utapandishwa katika ile pepo anaoishi Mtume, utaishi na Mtume katika Jannatul Firdaus. Kwa hivyo hapa Al-Allama ameitafsiri, inatafsiriwa namna hii kwa itnabi, inatafsiriwa namna hii kwa Kiarabu: az-zakatu masrufatun ala al-asnafi al-madhkurati wahdahum la ghayrahum wa humul fuqara wal masakin ila akhir al-aya. Hiyo ni kwa itnabu. Haya, kwa biijaz, kwa ufupi utatafsiri namna hii: az-zakatu masrufatun ala al-asnafi al-madhkurati faqat wa hum al-fuqara wal masakin ila akhir al-aya. Hapo nimeitafsiri kwa Kiarabu kwa kifupi, kwa kifupi na kwa kirefu. Hasa ninaitafsiri kwa Kiswahili, kwa Kiswahili kwa urefu na kwa Kiswahili kwa ufupi. Zaka wanapewa makundi ya watu waliotajwa peke yao, hawapewi wengine zaidi ya hao, nao ni mafakiri na maskini. Hapo nimeitafsiri kwa Kiswahili kwa urefu. Haya, kwa Kiswahili kwa ufupi utatafsirije hii aya, innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin ila akhiri alaya? Kwa kifupi utaitafsiri namna hii: zaka wanapewa makundi ya watu waliotajwa peke, hapana, zaka wanapewa makundi ya watu waliotajwa tu, na zaka wanapewa makundi ya watu waliotajwa tu. Naposema tu ndio nimeitafsiri innama. Zaka wanapewa makundi ya watu waliotajwa tu, nao ni mafakiri na maskini. Naposema tu ndio nimeitafsiri nini hii innama, kama innama ilivyotafsiri, imetafsiri msahafu uliotafsiriwa kwa Kiswahili, tumesema umetafsiri vizuri, tafsiri sahihi, aya ya 28, aya ya 27 surati Al-Maida imetafsiriwa tafsiri sahihi kabisa. Wametafsirije? Sikiliza, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Unaona, Ametafsirije msahafu uliotafsiriwa Kiswahili? Imetafsiriwa tafsiri sahihi hapa, wametafsiri namna hii. Mwenyezi Mungu anawakubalia wamchao tu. Hakusema, hakutafsiri hakika Mwenyezi Mungu anawakubalia wamchao, hakuweka hakika wala hakutafsiri hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu, hakika si vinginevyo ni hivi, Mwenyezi Mungu anawakubalia wamchao, hakuweka hakika kabisa. Kwa hivyo hii aya imetafsiriwa tafsiri sahihi katika msahafu uliotafsiriwa sahihi. Kwa hivyo inama zote zilikuwa zinatakiwa zitafsiriwe kama aya ya 27 Suratil Maida, zisitafsiriwe hakika wala hakika si vinginevyo, kwa sababu Waarabu hawatafsiri hakika wala hawatafsiri. Hata Mtume kashatufundisha tafsiri ya Mtume, ametafsiri innama, hakutafsiri hakika wala hakutafsiri nini, hakutafsiri hakika wala hakika si vinginevyo. Mtume mwenyewe hakutafsiri, hakuitafsiri innama hakika wala hakuitafsiri hakika si vinginevyo. Mtume amesema innama razzaqu Allahu wahdahu la sharika la. Amesema, ametafsiri wahdahu la sharika la, hakusema hakika. Amesema nini? Mwenye kutoa riziki ni Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna kitu chochote chenye kushirikiana na yeye katika kufanya kazi hiyo ya kutoa riziki. Unaona hiyo, Mtume mwenyewe kaitafsiri hii innama peke yake, hakutafsiri hakika wala hakutafsiri hakika si vinginevyo, ni hivi. Kwa hivyo inatafsiriwa namna hii. Turudi katika mada yetu. Manake tumetafsiri njia ngapi? Hiyo ni njia ya pili. Tumetafsiri njia ya pili ya innama. Ngoja kwanza tuende katika nini? Njia ya tatu ya kuhisisha. Tumesema kwamba yani kuna njia nne mashuhuri. Kuna njia nne mashuhuri za kuhusisha. Tumeitafsiri njia ya kwanza ambao ni annafu wal-ithnai, ikiwa aya ina herufi ya kukataa na kutoa, na tukatafsiri at-tariqu thani. Tumeitafsiri njia ya pili ambao ikiwa aya ina innama. Sasa tunakwenda at-tariqu thalith, njia ya tatu ya kuhusisha, al-atfu billah wal-atfu bilakin wal-atfu bibal. Sentensi inapoatifiwa kwa la ya kukataa au imeatifiwa kwa bal au imeatifiwa kwa lakini. Mfano na kuletea sentensi, mfano al-ardu mutaharrikatun la thabitatun. La thabitatun. Unaona hii la nafia, lakini hii la ni herufi ya atfu. Sasa hapa mutaharrikatun ndio makusuru. Unaona makusuru nini? Makusuru, makusurun alayhi. Unaona mutaharrikatun makusurun alayhi. Hapa ndio panatafsiriwaje? Panatafsiriwaje? Ardhi ni yenye kuzunguka peke yake, kama alivyotafsiri Mtume. Inatafsiriwa ardhi ni yenye kuzunguka peke yake, la thabitatun, haikutulia. Naposema peke yake ndio nimeitafsiri kasri iliyoko hapa, lakini kama utatafsiri ardhi ni yenye kuzunguka, umesema umetafsiri namna ardhi ni yenye kuzunguka, la thabitatu, haikutulia, bado hujaitafsiri kasri iliyomo katika hii sentensi mpaka useme ardhi ni yenye kuzunguka peke yake haikutulia. Naposema peke yake nimeitafsiri kasri iliyomo katika hii sentensi kwa kirefu. Kwa kifupi unasema al-ardhu mutaharriqatun faqat la thabitatu, ardhi ni yenye kuzunguka tu, haikutulia. Haya, mfano wa bali ninaleta al-atfu bibali. Mal ardu, nasema mal ardu thabitatun bal mutaharrikatun. Huu ni mfano wa al-atfu bibal. Mal ardu thabitatun, ay mal ardu thabitatun bal mutaharriqatun wahdaha la ghairaha. Unaona nimetafsiri wahdaha la ghairaha kama alivyotafsiri Mtume wahdahu la sharika lahu katika hadithi ya la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lahu. Na hapo nimesema wahdaha bal mutaharrikatu wahdaha, hapa nakusema wahdaha la ghairaha. Kwa hivyo ardhi, bal ardhu thabitatun, ardhi haikutulia bali ni yenye kuzunguka peke yake, haikutulia. Naposema peke yake haikutulia, ndio nimetafsiri kasri iliyomo katika sentensi hii kwa kirefu. Kwa kifupi nitasema ardhi haikutulia bali ni yenye kuzunguka tu, fakat tu.
Kwa kifupi na tafsiri, ardhi haikutulia bali ni yenye kuzunguka tu. Naposema tu, nimetafsiri kasri iliyomo katika sentensi hii. Haya, nilete mfano wa lakin katika njia ya tatu. Nasema mal ardhu thabitatun lakin mutaharrikatun wahdaha la ghairaha. Nimesha tafsiri hiyo. Naposema wahdaha la ghairaha, nimeitafsiri hii nini? Kasri. Ardhi haikutulia lakini ni yenye kuzunguka peke yake, haikutulia. Naposema peke yake haikutulia, nimeitafsiri kasri kwa urefu katika hii sentensi. Kwa kifupi nitafsiri mal ardhu thabitatun lakin mutaharrikatun faqat. Naposema faqat, nimeitafsiri kasri iliyomo katika hii sentensi kwa kifupi. Kwa hivyo nasema ardhi haikutulia lakini ni yenye kuzunguka tu. Naposema tu, nimetafsiri kasri iliyomo katika sentensi hii. Haya, tunakwenda katika atariqu rabiu, njia ya nne ya kuhusisha. Njia ya nne ya kuhusisha, takdim ma haquhu taakhir, ni kutangulizwa neno ambalo haki yake licheleweshwe. Mfano wake kutangulizwa neno haki yake licheleweshwe, Mwenyezi Mungu amesema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hapa katika hii aya limetangulizwa neno ambalo haki yake licheleweshwe. Hapa ametangulizwa mafuulu, iyyaka mafuulu. Mafuulu hawekwi mwanzo wa sentensi, ilitakiwa mwanzo wa sentensi kiwekwe kitendo, kitendo kisha analetwa fa'il, mtendaji. Mafuulu ndio anakuja baada ya fa'il, baada ya mtendaji. Hasa hapa mafuulu ametangulizwa. Kwa nini atangulizwa? Kuna kasri. Hii aya ina kasri, kwa maana hii aya ina uhusishwaji. Inatakiwa utafsiri. Unatafsiriwaje uhusishwaji katika hii aya? Unatafsiriwa namna hii kwa Kiarabu, biitnabi, kwa urefu inatafsiriwa hivyo, na'buduka wahdaka la sharika laka, kama Mtume alivyotafsiri wahdahu la sharika la. Na hapa ametafsiri, yani kasri zote zinatafsiriwa kama alivyofundisha mwalimu mkuu katika kuitafsiri kasri ya la ilaha illa Allah. Hapa unatafsirije? Unatafsirije biitnabi, kwa urefu unatafsiri na'buduka wahdaka la sharika laka wanasta'inuka wahdaka la sharika. Ninaposema wahdaka la sharika laka, nimeitafsiri kasri au nimeutafsiri uhusishwaji uliomo katika hii aya ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kwa kirefu. Haya, kwa kifupi na tafsiri uhusishwaji au na tafsiri kasri iliyomo katika iyyaka na'budu kwa kifupi. Kwa kifupi biijazi nitatafsirije? Na'buduka faqat wanasta'inuka faqat. Kwa hivyo kwa kifupi. Haya, naanza sasa kutafsiri kwa Kiswahili. Kiswahili kirefu. Kasri inatafsiriwaje? Kasri kwa kirefu, kwa kirefu kwa lugha yetu ya Kiswahili inatafsiriwaje kasri, au unatafsiriwaje uhusishwaji uliomo katika aya ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kwa Kiswahili kwa kirefu? Na tafsiri hivi: tunakuabudu wewe peke yako, hakuna kitu chochote chenye kushirikiana na wewe katika kuabudiwa, na tunakuomba msaada wewe peke yako, hakuna kitu chochote chenye kushirikiana na wewe katika kuombwa msaada. Hiyo ni kirefu hapo nimeitafsiri. Naposema peke yako hakuna kitu chochote chenye kushirikiana na wewe, ndio nimeitafsiri kasri iliyomo katika aya ya hii aya. Haya kwa kirefu hapa. Kwa kifupi inatafsiriwaje? Hata msahafu uliotafsiriwa kwa Kiswahili wametafsiri tafsiri sahihi, wametafsiri kama kwa kifupi. Kwa Kiarabu inatafsiriwaje? Na'buduka wahdaka, na'buduka faqat wa nasta'inuka faqat. Naposema faqat nimeitafsiri kasri kwa kifupi kwa Kiarabu. Haya, kasri inatafsiriwaje kwa kifupi kwa lugha yetu ya Kiswahili? Ni kama ulivyotafsiriwa msahafu uliotafsiriwa kwa Kiswahili. Umetafsiriwa tafsiri sahihi kwa kifupi. Kwa hivyo unatafsiri namna hii kwa kifupi: tunakuabudu wewe tu na tunakuomba msaada wewe tu. Naposema tu, nimeitafsiri kasri iliyomo katika aya ya iyyaka na'budu.
wa iyyaka nasta'in. Naposema tu ndio umeitafsiri kasri hii iliyoko katika hii aya. Kwa hivyo tunakuabudu wewe tu, lakini kama utatafsiri namna hii, tunakuabudu wewe ukatafsiri namna hii, wewe ndiye tunakuabudu na wewe ndiye tunakuomba msaada, bado hujaitafsiri kasri iliyomo katika aya ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, au bado hujautafsiri uhusishwaji uliomo katika aya ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bado hujautafsiri. Kwa hivyo mpaka utafsiri kama nilivyosema hivyo, tunakuabudu wewe tu na tunakuomba msaada wewe tu. Kwa hivyo kama utatafsiri kifupi inakuwa rahisi. Kama umeshindwa kutafsiri biitnabi, kama umeshindwa kuitafsiri kasri biitnabi, yani kwa kirefu, basi itafsiri itnabi, itafsiri kwa kifupi, itafsiri biijazi tu, uitafsiri biijazi. Kama mfano aya ya mfano hadithi ya innamal a'malu binniyat, ay al-a'malu tu'malu. Kuna neno limeondolewa hapa tu'malu, limeondolewa hili neno tu'malu ijazan, kwa ajili ya kuifupisha hadithi isiwe ndefu. Kwa hivyo ay al-a'malu tu'malu binniyati wahdaha la ghairaha. Naposema wahdaha la ghairaha, nimeitafsiri hii innama. Kwa hivyo inatafsiriwaje? Matendo yanatendwa kwa kunuia peke yake. Hasa ninatafsiri la ghairaha, na tafsiri la ghairaha, la ghairaha, hakuna tendo linalotendwa bila ya kunuia. Kwa sababu hii hadithi Mtume ameitoa. Kuna sahaba mmoja Mtume aliwaamrisha masahaba wake wahamie Madina. Sasa masahaba wote wamenuia kuhamia Madina, wamenuia namna hii. Kila sahaba amenuia namna hii, amenuia moyoni. Sasa mimi nanuia kwa sauti kwa ajili ya kufundisha. Kila sahaba amenuia namna hii, amenuia, ninahamia Madina kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kumnusuru mtume wake. Maneno haya anayasema moyoni, sio anasema kwa sauti. Hapa ninasema kwa sauti kwa sababu ninafundisha. Sasa kuna sahaba mmoja anaitwa Muhajiru linikahi Ummi Qais, mwenye kuhama. Huyu sahaba amehama kutoka Maka kuhamia Madina kwa ajili ya kumuoa mwanamke wake ambaye ni Mama Kaisi. Yeye kanuia nia mbaya, amenuia nia mbaya, amesema ninahamia Madina kwa ajili ya kumuoa Mama Kaisi. Amenuia nia mbaya. Kwa hivyo ndio maana Mtume akasema matendo yanatendwa kwa kunuia peke yake, na hakuna tendo linatendwa bila ya kunuia. Ima unuie nia nzuri au unuie nia mbaya. Si kama huyu sahaba amenuia nia mbaya, yeye amenuia nia mbaya. Ilitakiwa anuie kama wenzake, nahamia Madina kwa ajili ya Allah na kumnusuru mtume wake. Yeye anasema mimi amenuia nahamia Madina kwa ajili ya kumuoa Mama Kais. Kama angenuia hivi, nahamia Madina kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kumnusuru mtume wake, akifika kule anamuoa Mama Kaisi, kusingekuwa na tatizo, lakini kaharibu nia yake, hakupata thawabu. Na mtu mwingine ananuia na kwenda kwenye maulidi kwa ajili ya kula pilau, hapati thawabu ya kwenda kwenye maulidi mpaka unuie ninakwenda kwenye maulidi kwa ajili ya Allah na kumswalia mtume, ndio anapata thawabu ya maulidi. Kwa hivyo kila mtu ana nia yake. Mwingine anakwenda kwenye maulidi kwa ajili ya nini? Ya kula pilau. Kwa hivyo nia yake mbaya, huyu hapati thawabu ya maulidi. Lakini yule aliyenuia ninakwenda kwenye maulidi kwa ajili ya Allah na kumswalia mtume, huyu ndiye anapata nini? Thawabu za maulidi. Kwa hivyo hapa faman kanat hijratuhu ila Allahi ay lillahi wa rasulihi, hapa kuna maadhufu wa nasri rasulihi, ila Allahi wa rasulihi, kuna neno limeondolewa hapa ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa nasri wa rasulihi ay wa nasri rasulihi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kumnusuru mtume wake. Kwa hivyo kuna neno uliweke hapo wa nasri, ili neno nasri limeondolewa ijazan. Tunasema ila faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi ay wa nasri rasulihi, ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kumnusuru mtume wake. Mpaka mwisho wa aya. Tunaendelea sasa, tunakuja tunarudi katika nini, ikiwa muda umebakia, tunarudi katika mada yetu.
Hata hatujaingia katika mada yetu. Mada yetu ilikuwa nini? Mtume peke yake, mtume peke yake ni mwenye kuwahurumia kidogo viumbe vyote. Tunaitafsiri hii aya, ndiyo ya mwisho hii ambayo tunaitafsiri. Mtume ni mwenye kuwahurumia kidogo viumbe vyote. Hii aya wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Haya, tunapata tafsiri ya mtume aliyotafsiri, tunapata tafsiri ya mwalimu mkuu mtume kama alivyoitafsiri hadithi ya la ilaha illa Allah. Ndio kasri iliyoko katika hii aya. Hii aya ina herufi ya kukataa na herufu ya kutoa, ni kama hadithi ya la ilaha illa Allah. Inatafsiriwaje kasri hapa? Sikiliza ninavyotafsiri. Ay wama ba'athnaka illa an takuna rahiman wahdaka la ghairaka lijamii lkhalqi. Naona hapo nimeitafsiri. Na hii aya ina kasri gani? Ina kasru idhafi, kuhusisha, ina kasri idhafi, kuhusisha kwa munasaba wa watu wanaojulikana. Haya, sasa ni tafsiri sasa kwa kasri, kuhusisha kwa munasaba wa watu wanaojulikana, kuhusisha kwa munasaba wa watu wanaojulikana. Sasa nina tafsiri kwa Kiarabu, ay binisbati nnasi lmarufati wa humul anbiyau walmursalin wa humul anbiyau walmursalun ma ba'athnaka wa ma ba'athnaka illa an takuna rahiman wahdaka la ghairaka lijamii lkhalq. Hapo nimeitafsiri kasri idafi, yani kuhusisha kwa munasaba wa watu wanaojulikana. Kwa hivyo sasa ni tafsiri sasa kwa lugha yetu ya Kiswahili. Kwa lugha ya Kiarabu utatafsiri namna hiyo kama alivyotafsiri Mtume Muhammad sallam. Unatafsiri na hatukukutuma wewe Mtume Muhammad isipokuwa uwe mwenye kuwahurumia kidogo peke yako viumbe vyote. Naona ndivyo inavyo. Na hatukukutuma wewe Mtume Muhammad isipokuwa uwe mwenye kuwahurumia kidogo peke yako viumbe vyote. Alafu la ghairaka. Sasa ninaitafsiri la ghairaka, la ghairaka ninaitafsiri, nimesema wahdaka la ghairaka, ndio nimeitafsiri kama alivyotafsiri mwalimu mkuu Mtume Muhammad sallam. Nimesema wahdaka la ghairaka, ndio nimetafsiri kama alivyotafsiri mwalimu mkuu Mtume Muhammad sallam alivyoitafsiri kasri ya la ilaha illa Allah. Ameitafsirije? Wahdahu la sharika la. Na hapa unaona nimeitafsiri wahdaka, nimesema ma ba'athnaka illa an takuna rahiman wahdaka la ghairaka, ni kama alivyotafsiri Mtume hadithi ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Nimesema wahdaka la ghairaka lijamii lilalamina, ay lijamii lkhalqi. Unaona? Kwa hivyo inatafsiriwaje kasri hapa? Na itafsiri sasa kwa Kiswahili, na hatukukutuma isipokuwa uwe mwenye kuwahurumia kidogo peke yako viumbe vyote. Kwa nini nimesema mwenye kuwahurumia kidogo viumbe vyote na tukatafsiri rahiman? Kwa sababu nakuletea sasa hadithi, nakuletea sasa na kuingiza katika sarafu. Hii ni balagha, na kuingiza katika sarafu. Rahmatan, neno rahmatan nalitafsiri rahimahu, alimhurumia, yarhamuhu, anamhurumia, rahimun, mwenye kuhurumia, rahmatan, kuhurumia, au sio? Kwa hivyo rahmatan haitafsiriwi hii aya hii, rahmatan haitafsiriwi kwa maana yake ya uhakika, haitotafsiriwa kwa maana yake, itatafsiriwa kwa maana ya rahiman, kwa maana ya rahiman, kwa sababu hapa lam lilalamin, hii lam lilmilki, harfu jari lilmilki, kumiliki kitu, kwa ajili ya kumiliki kitu, lakini haitafsiriwi kwa